Waswahili wanasema ngoma yoyote ikivuma sana, mwisho wa siku basi amini ya kwamba huwa inapasuka. Yanaitwa Fayvanny. Wataalamu wa mambo wanasema sifa hizi zimekuwa mingi sana. Sasa Fayma, tunachokuombea saa hii hapa, hata huyo chui mwenyewe akupige chini kwanza, alafu kama utakuwa na adabu na vitu kama hizo hapo, sema sio kesi. I know pia una enjoy sasa hivi kuitazama Hot Chamber. Niko na kile ambacho Fayvanny amekifanya, ikiwa ni moja kati ya kero ambazo anaziendeleza pia kwa haters wake, lakini pia kwa mashabiki zake. Baadhi wameona kama do we dada, mbona kama haijakaa poa hii. Nikujuze tu pia kwamba kwenye maisha bwana, hakuna kitu kizuri kama kusifiwa kwa kazi nzuri au kwa urembo au kwa maisha ambayo unayaishi na mtu mwingine, na hakuna kitu kibaya ambacho kinamkera mbongo kama utachukua jukumu la kujisifu mwenyewe kwamba mimi ni zaidi ya fulani. Sasa Fayvanny yeye ameona huu ni mchongo, kwa sababu hii ni mara ya 3-4 hivi anarudia kufanya hii kitu ambayo anaifanya. Mara ya mwisho mimi nakumbuka alitamba sana baada ya kujisifia pia kwamba yeye ni mrembo, yeye ni mzuri, mtoto wa Kitanga, sijui na nini. Na Wakurungwa pia wakauliza kwamba sasa mbona chui kakukimbia, na baadaye akasema eti atarudi tu hapa, hawezi kuondoka na mia. Na mwisho wa siku bwana chui sikarudi. So kesi sasa, wakati huu mashabiki walikuwa wakimwombea Fayvanny azidi kuwa mvumilivu, amsubiri chui atarudi. Ameanza kutamba bwana, ameanza kuwakera hadi wale ambao walifanya maombi wakimwombea bwana chui arudi kwenye maisha yake. Na hii ni moja kati ya kero ambayo nimeona mashabiki pia wamekerwa sana. Bwana, unajua shabiki ni mtu ambaye ukimkera anakereka, yani itoshe kusema bwana, au vipi? Sasa napita na kile ambacho Fayvanny amekifanya, ila leo nitaanza tofauti kidogo. Msikilize kwanza mtazamaji mwenzako, zeni na kupitisha kwa kile ambacho Fayvanny amekizungumza. Unajua hapa anasema kwani nani kamuuliza, mshamba tu, wazuri wa kweli wamekaa kimya. Anajiona mzuri wakati kuna wazuri hawazungumzi chochote. 20 Lahima anasema anamzungumzia uzuri gani? Sijui, kuna pisi ndefu zimesimama na vitu vingine huku mbele, matusi kibao, nyeupe, wa asili, warefu, wazuri, aseme tu yeye wa kawaida, mbona asituchukulie poa huyu. Hania anasema uzuri wa editing huachi ovyo, anasema mwenye pesa hatangazi we dada. Jojo Jopa anasema kwa hiyo anaku we vipi? Mamlole anasema tugawane mdogo wangu basi, naona umekuwa na pesa nyingi mpaka unatamba. Top Please anasema ndo maana wanakuacha hivyo hivyo kina chui wanaenda kwa kina Paula. Sawa. Huyu hapa bwana anasema halafu umepanga nyumba unatamba na pesa. Mamnasa anasema basi kashapewa hela na bwana chui zile za Ziki Media kule, anaanza kutambia nazo. Julius Katepa anasema pesa ya chui hiyo kelele juzi kachukua Ziki Media. Salma Ahmed anasema huyu naye ka huyu hapa anasema bosi Honi anasema afu umepanga eti unatamba mimi na pesa. Bana, hivi kipimo cha mtu kuonekana na pesa ni kujenga eh? So unapanga afu unatambia tuna pesa. Watu wamekataa hapa bwana. Huyu hapa anaitwa Rashidi anasema kama ningekuwa na uwezo wa kurudi wa kufanya dua uachwe na chui, umezidi mdomo. Da, jamaa katukana matusi mengi sana. Bana, haya yote mimi niseme tu kataka Fayvanny asa acha nipite na kile ambacho ametuandikia leo kupitia ukurasa wake wa Snapchat akituchukulia poa. Anasema hivi Fayvanny, lakini wataalamu wenyewe mlisema jikubali kwanza alafu kuna watu watakukubali. Amesema mimi mzuri sana jamani, tena niwajuze tu kwamba na ninajua kuvaa ile kinomanoma, halafu kingine msichokijua mimi nina pesa. Hey. Hapa chini pia anasema ana pia ukizingatia nina karangi, alafu chini pia amemalizia anasema napendwa sana. Oi, noma sana. Kuna vitu kishapita navyo bana, unawish kama ukaushe hivyo usiongee chochote kama utaharibu hivi au vipi bwana? Hivi na haja ya kurudia alichokizungumza Fayvanny au umenielewa kwa nini watu walikuwa wanadropisha na kushusha hizo comment za matusi disi mingi? Yaani ni kama kayataka hivyo au vipi bwana? So hatuna haja sana kumsikitikia mtu alotaka mwenyewe bwana. Nafikiri hili bwana Fayma umelitaka, alafu kikombe umekinywa. Asa kumbe nini? Let me sign out midei hapa. Endelea kuitazama, inaitwa Hot Chamber. Mimi nafikiri itoshe kusema tu Fayvanny amekinywa kile ambacho alikuwa amekitaka. Wewe pia unaweza Kumpa haki yake kwa kumwandikia maoni kupitia Hot Chamber sasa hivi, tukajua pia maybe wewe umefurahishwa sana na hiki ambacho amekifanya ama umeboreka kiasi gani. Mimi naitwa Samba bwana, acha ni sign out video hapa baada ya dakika 3-4.